Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Ndugu mgeni rasmi na waheshimiwa wageni waalikwa, kwa pamoja nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa dondoo fupi, lakini pia kwa kukamilisha ile hatua ya utambulisho ambayo ilikuwa imebaki. Na nianze na kusema kwamba wale wa kambi zilizopitwa ambao wametajwa, mmoja wao ni yule aliyetusomea Qur'ani ya ufunguzi, ni katika vijana tunaoendelea kulea baada ya kambi, na yule alihitimu kambi ya mwaka jana. Lakini pia huyo anayekuja kusoma risala ametajwa kwa jina la Hamisi Ali, huyu pia ni muhitimu wa kambi ya mwaka jana katika kambi kama hizi. Lakini pia benchi lote lilokuwa pale katika mapokezi upande wa kina baba ni wahitimu wa kambi kama hii kwa upande wa mwaka jana. Kwa hiyo tunao wa mwaka jana, tunao wa mwaka juzi na tunao wa mwaka hii. Ni kambi ya 4 kutokea 2021, 22, 23 na sasa 24. Hawa wenye mikanda ya njano kwa upande wa kina dada na hawa wenye mikanda ya bluu kwa upande wa kina kaka. Kambi hii tuna matarajio ya kupokea vijana 50 kutoka wilaya zote za kisiwa cha Unguja, na tutadumu nao kwa muda wa miezi miwili hapa hapa. Hamna kutoka, labda anayeumwa tunaenda kutibu tunarudi. Ndugu mgeni rasmi, nilitakiwa pia nimtambulishe Sheikh, mtu wa dawa, mkongwe katika dawa hizi, na biidhnillahi tutaungana sasa kwenye jambo hili kwenda pamoja, kwa sababu hii ni dawa. Sheikh wetu Ahmed Haidari, karibu sana na tuwe pamoja kwenye hili. Lakini salimie kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Lakini pia nikatakiwa nimtambulishe mgeni rasmi kwenye kikao hichi ni Mheshimiwa Kasim Ali Bakari, Mheshimiwa jaji, lakini pia ni mwalimu katika chuo cha Zanzibar University kwa muda mrefu sasa. Lakini pia ana nafasi nyingine ambayo ameteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia. Hiyo mimi sisemi, lakini akija mwenyewe ataisema inshallah. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hii ya leo ni Mheshimiwa Kasim Ali Bakari, na almaarufu wanamuita Jaji Mshibe. Mheshimiwa Jaji Mshibe. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, kwa pamoja shughuli yetu hii ni kambi tu, ufunguzi wa kambi ambayo itafunguliwa na Mheshimiwa mgeni rasmi ya wahitimu wa kidato cha 4 waliohitimu mwaka huu uliomaliza 2023, na kambi hii itaanza leo biidhnillah ikifunguliwa hapa mpaka siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 3. Na kambi hii ni matokeo ya tathmini ya kambi za siku tatu tulizokuwa tunafanya. Tunawachukua vijana, Mheshimiwa Sheha anajua, tunawachukua vijana siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunawaomba mashuleni angalau kuwapa mawili matatu katika dawa, lakini pia katika mbinu kule shule wasomeje ili wabaki Waislamu na shule wapasi pia, yani wafaulu elimu hii na elimu zote mbili. Kwa hiyo baada ya kuona tathmini ya kwamba haitoshi kambi ya siku tatu, mavuno yake ni madogo, ikasema hebu tusogee mbele kidogo kwenye miezi miwili. Na kwa nini? Kwa sababu hawa wanapomaliza mtihani wa kidato cha 4 wana karibu miezi 7 wako mtaani, hawana cha kufanya. Walimaliza tangu Novemba huko, wataenda mpaka sijui mwezi wa 7 huku ndio wanakuja kwenda ama form 5 au vyuo vya kati. Kwa katika kipindi hichi tukaona kuna fursa nzuri ya kuichukua hii jamii na kuweza kuipa 1 2 3 katika Uislamu na katika malezi. Lakini tunachokilenga na kukijenga zaidi kwao ni ulezi wa kiutendaji. Hichi ndicho kitu kikubwa ambacho tunafanya jitihada wakati tukiwepo kwenye kambi, ndani ya miezi miwili iwe jambo hilo limetimia. Anatoka yale aliyojifunza, ana uwezo wa kufanyia kazi dua na adhkari. Kila anapoingia adhkari inasomwa, anapotoka msikitini, anapoingia chooni, anapotoka, anapokula chakula, zile tabia ambazo ametufundisha mtume wetu tuweze kuzifanya kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kambi hii inalenga hivyo, lakini pia Jumuiya hii ya malezi ya Kiislamu, elimu na maadili Zanzibar, mbali ya programu hizi, inazo programu nyingine huko kwenye jamii kusaidia kupunguza mmong'onyoko wa maadili na kuileta jamii pamoja ili tuweze kwenda kule ambako kama jamii tunatamani. Kwa hiyo hii ni moja ya program, lakini tunazo darasa za kina mama, tunazo darasa za vijana. Tunawachukua siku tatu wale vijana wanaokuwa wametoroka madrasa, tunakaa nao kwenye kambi, tunawapa kuona kwamba kule wamepotea, warudi sasa katika mwelekeo wa sawa sawa. Kwa hiyo tunayo programu hiyo ya kambi za vijana, wale ambao wameshatoroka madrasa, wameshatoroka shule na kurudi kuona kwamba bado nyinyi hamjawa wa kupotea moja kwa moja, turudi tukae nao pamoja. Lakini tuna semina hizo za wanafunzi na programu nyingine mbalimbali ambazo leo sitazitaja zote kwa ujumla. Lakini mwisho mimi niseme kwamba kambi hii ni kambi ya 4 ambapo vijana tunakwenda nao na matunda tunayaona. Risala ikija itakuja kueleza yale mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwenye kambi hizi. Lakini sasa imekuwa pia jamii wameona. Mpaka jana napokea simu kwa wazazi, mwanangu nataka aje kwenye kambi. Kamuuliza wewe uko wapi? Anasema mimi niko Mboriborini. Nikampa simu wa mirati wa wilaya hiyo, huyu mtu hebu ongea naye na mfanyie utaratibu afike hapa. Kwa hiyo nafikiri itakuwa amefika pia. Kwa hiyo wazazi wameanza kuona kwamba ni kimbilio hizi kambi na zina tija kubwa. Kwa hiyo tunawaomba wadau wote wanaopenda maendeleo ya Uislamu na akhlaki za Kiislamu waunge mkono jambo hili ili tuweze kwenda pamoja. Baada ya kusema hayo machache, mimi niwaombe wageni waalikwa, baada ya hili lisiwe la mwisho. Leo tuko pamoja na sasa muendelee kutulea ili tufanye kwa ukubwa zaidi. Bado tunafanya kwa ufinyu, wanaohitimu ni wengi, lakini sisi tunachukua 50 at least. Kwa hiyo tukiweza kuwa na wengi ambao tunalisimamia, basi tunaweza kufanya kwa ukubwa zaidi. Baada ya hayo machache niliyozungumza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Amiri wa Kanda kwa kutupa clarification hii ya tupo wapi, tunafanya nini, tunaelekea wapi.
Kambi wanaendelea kuingia, endelea.
Kwa hiyo Sheikh Saidi bwana, sisi kukaa hapa sio kama tumependa. Tunatamani inshallah mwakani tuambie kuna sehemu tuchukue ukumbi mkubwa, watu wawe wengi, wanafunzi wawe wengi, ili manufaa yaende kwenye jamii kwa ukubwa wake. Baada ya maneno hayo, nimuombe sasa Hamisi Ali aje atusomee risala ili tuweze kwenda na ratiba. Karibu.